Hayo yakijiri, Rais William Ruto amewaonya vikali mafisadi wanaopanga kuiba pesa zitakazokusanywa kwa njia ya ushuru. Kadhalika amepiga marufuku uagizaji wa samani kama vitanda kutoka ughaibuni. Rais Ruto akizungumza kaunti ya Kiambu amesema kuna ujuzi wa kutosha humu nchini wa kuunda bidhaa hizo ambazo zitaongeza nafasi za ajira haswa kwa vijana. Stephen Letoo na taarifa hiyo.
Rais William Ruto ambaye alizuru kaunti ya Kiambu hii leo jumuika na waumini wa kanisa la ACK Diocese ya Mount Kenya Kusini kwa ujenzi wa kanisa, amesema hata wavumilia kamwe mafisadi wanaopanga njama ya kuiba ushuru ambao Wakenya watalipa.
Vile waskofu aliwaambia wale walevi waokoke ama wahame. Hata mimi nawaambia wafisadi wabadilike ama wahame Kenya, because we will not allow them.
Lika Rais ameelezea hatua ambazo serikali yake imechukua ili kubuni nafasi za ajira nchini.
Katika hii budget tumesema mambo ya kuleta furniture kutoka China ama kuleta kutoka Ulaya, hiyo tumekomesha. Furniture itatengenezwa hapa nyumbani na vijana hawa. Mambo ya samaki, kuagiza samaki kutoka China sijui wapi, samaki itatokana kule Mombasa na hapa Lake Victoria tutakula samaki ya Kenya.
Aidha, rais kupitia bunge ameweka breki ya kuagiza bidhaa kutoka ughaibuni.
Sasa niwaulize mtu wa Kiambu hapa, ati mtu anasema anaenda kununua kitanda ati kutoka China. Kwani hii kitanda inahitaji kitu gani gumu? Kitanda kutengeneza ni nini? Si ni mbao na randa na msumeno na nyundo na msumari? Si kitanda iko tayari? Sasa niwaulize, kama mtu hataki kitanda imetengenezwa na vijana wa Kenya, ati mpaka aende anunue ile ya kutoka China ndio apate usingizi, akose usingizi, alale chini.
Rais Ruto ambaye aliandamana na viongozi kutoka kaunti hiyo amewakashifu viongozi wa upinzani akidai wanailetea serikali yake vikwazo vinavyolemaza uchumi.
Hii serikali ni ya mahasla. Hii hakuna handshake hapa, hakuna nusu mkate. Ile kazi iko hapa ni ya hawa wangwana, ama namna gani? Kwani mnataka sisi tuendelee kuongea na watu ambao wanataka kutuletea kisirani ya mahandshake? Ah, nimewaambia hiyo wasahau na wasahau kabisa.
Viongozi wa Kiambu wakiongozwa na Gavana Kimani Wamatangi wamemtaka Rais William Ruto kuangazia miradi kadhaa katika kaunti hiyo.
Rais wetu, mimi nataka nikuhakikishie kama gavana wako hapa Kiambu ya kwamba hii kaunti vile umepanga mipango zako tutapanga sambamba na wewe na tuende pamoja, Your Excellency.
Rais, nataka nikuhakikishie sisi wote kama viongozi wa Kiambu tutakuwa nyuma yako kuhakikisha ya kuwa tumetekeleza yale mambo yote tuliwaahidi hawa watu wa Kenya.
Stephen Letoo, runinga ya Citizen.
Turejee mjini.